Ngasa Mlisho, Ngasa Mlisho, Ngasa Mlisho, Ngasa Mlisho, hatari kule, anawekwa chini Ngasa Mlisho. Faulo. Kadi nyekundu. Kadi nyekundu msikilizaji, mchezaji wa Mnanila anapewa kadi nyekundu kwa kuchezea madhambi Mlisho Halfan Ngasa, na mimi naweza kusema haikustahili kucheza, alafu ya vile anastahili kupewa kadi nyekundu ama pipi nyekundu. Ramadhani Kabwili, golikipa wa timu ya Yanga, anajaribu kugombana na wachezaji wa timu ya Mnanila. Ni kitu ambacho ninastaajabu na naweza kusema ni utoto. Haangalii timu anayocheza nayo, haangalii timu anayo ni utoto. Haangalii timu anayocheza nayo, haangalii timu anayocheza nayo. Sawa, tunaweza tukamlaumu mchezaji wa timu ya
Amekosea, ameshapewa
amekosea na ameadhibiwa, amepewa kadi nyekundu. Sasa wewe si mwamuzi wa kwenda kugombana kwamba kadi ya mwamuzi haitoshi mpaka uende ukampige ngumi, umpige na teke, imaanishe kwamba ndio umemwadhibu vilivyo. Hapana, mwamuzi wa mchezo ndo anastahili kutoa adhabu kwa madhambi ama chochote kile ambacho kinafanyika uwanjani. Kwa Ramadhani Kabwili amecheza ndivyo sivyo, amefanya vibaya, amefanya kitendo ambacho si cha kiungwana. Refari Shomari Rawi naweza kusema amemsamehe tu,
sasa. Hii inaonyesha namna gani sheria zinazingatia kwenye wachezaji. Wachezaji wa Mnanila walikuwa wamezuiliwa sana golikipa. Na yeye ni nyekundu.
akarudi. Kwa hiyo Kabwili amepewa na yeye amepewa na yeye kadi ambayo inamstahili, amepewa kadi ya njano.
Mstari
Tusubirie tuone, maana hakustahili kwenda
inamstahili. Hakutakiwa tena kuanzisha ugomvi.
kuanzisha ugomvi akiwa kama professional player. Aliyepewa kadi nyekundu wa Mnanila Star anajulikana kama Elisha Nelson. Naweza kusema msikilizaji, hali ya mchezo inabadilika, hali ya mchezo inabadilika. Nadhani sasa hofu kwa wachezaji wa timu ya Dar es Salaam Young African inaanza kuwaingia kwamba wanaweza wakaumizwa.
Ndio kitu pekee ambacho wachezaji wa Dar es Salaam Young Africans wanataka kuogopa. Kama anaweza akauawa nje kwa sababu Mrisho Ngasa kama angecheza vizuri, uwezekano wa kuwa nje kwenye mchezo, kwa sababu nyuma angeweza akauawa mchezo.
Yanga wanafanya mabadiliko, Mnanila wanafanya mabadiliko. Yanga wanafanya mabadiliko na Mnanila wanafanya mabadiliko. Hii ni kutokana na wachezaji waliopungua. Ramadhani Kabwili yeye anakwenda nje.
Mrisho Ngasa anakabidhiwa jezi ya golikipa.
Haya, Mrisho Ngasa anakwenda kuwa golikipa
Wamempa nyekundu.
baada ya Ramadhani Kabwili kupewa kadi nyekundu. Haya, anakwenda nje, Mrisho Ngasa anakwenda langoni kama golikipa. Haya,
Washabiki hawataki Mrisho Ngasa aende golini, wanataka aendelee kucheza.
aendelee kucheza na unaona amevua ile fulana, amemwachia Jafari Muhamedi.
Washabiki wamesema Ngasa asidai, wanataka waendelee kuona majengo yake uwanjani.
Na mwalimu amesikia, mwalimu amesikia Mrisho Ngasa aendelee kucheza ndani, lakini
Hii inaonyesha ni namna gani anachokifanya kina manufaa kwa wanajangwani.
Mkubwa.
Hawataki tena kwenye mlingoti mkali kwa sababu angeendelea kuongoza.
Nani? Nani?
Sawa. Kwa hiyo Ramadhani Jafari Muhammad amekwenda kuchukua nafasi ya Ramadhani Kabwili golikipa, na yeye anapelekwa nje. Haya, enda nje ndugu yangu, mpira hauamuliwi kwa ngumi na mateke. Mwamuzi wa mpira wa gani refari? Wewe kama unataka utuonyeshe ubabe wako, tuonyeshe madoido ya kuchezea mpira na kufunga mabao. Kama anavyofanya Mrisho Ngasa.
Haya, ngoja nimwambie.
Haya,